Karibu katika siku nyingine, na siku ya leo somo la leo linasema mtoto Samueli baraka kwa mama mcha Mungu. Palikuwa na mtu mmoja huko Rama katika nchi ya vilima vya Efraimu ambaye jina lake aliitwa Elkana na mkewe Hana. Hana hakuwa na mtoto, ndipo Elkana akachukua mke wa pili aliyeitwa Penina. Mtu huyu alienda kuabudu na kutoa sadaka kila mwaka huko Shilo. Na wale wana wa kuhani mkuu Eli, Hofni pamoja na Fineasi walikuwako huko. Kila walipoenda kuabudu aliwapatia wake zake sadaka, na mara zote alimpa Hana sadaka mara mbili zaidi, kwa maana alimpenda sana Hana, ingawa alikuwa hana mtoto. Mara nyingi Penina mke mwenzake alimchokoza na kumdhihaki kwa kutozaa kwake. Hili lilimwaibisha na kumsikitisha sana, hata kumfanya aliye machozi. Kumwaibisha mtu aliye na shida, kilema, ugonjwa au masumbufu fulani ni dhambi. Mume wao alipoona hali hiyo, alijaribu kumbembeleza Hana na kumwambia jinsi alivyompenda na kuuliza analia nini, mbona huli chakula, kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Wale wasiokuwa na mtoto wana wakati mgumu. Tunasisitiza kuwa watoto si ndoa, bali ni zawadi itokayo kwa Mungu. Mume na mke hawatoi watoto, bali wanapewa na Bwana. Ndoa inaendelea kuwa ndoa hata bila watoto, kwani ndoa na watoto ni vitu viwili tofauti. Japo watoto huongeza furaha katika ndoa, hivyo kuacha mke au mume kwa vile hazai ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Hata hivyo, ni nani ajuaye kwamba watoto hawa watakufa mfano bora au watakusononesha kama Hofni na Fineasi? Wakiwa Shilo, Hana kwa uchungu rohoni mwake alimwomba Bwana kwa kulia sana. Aliweka nadhiri kwa Mungu kwamba kama akimpata mtoto na kuangalia mateso yake mjakazi wake na kumkumbuka kwa kumpatia mtoto wa kiume, ndipo nami nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kwake. Yaani atakuwa mnadhiri wa Bwana. Mnadhiri ni mtu aliyetengwa na kuwekwa wakfu kufanya kazi maalum kwa Bwana. Unadhiri unaanzia toka tumboni, utotoni na ukubwani. Yeremia aliambiwa kuwa toka akiwa tumboni mwa mama yake Bwana alimchagua. Kuhani mkuu Eli alipoona huyu mama anajisemesha mwenyewe hekaluni, alifikiri kwamba amelewa na kuanza kumgombeza, maana hakusikia sauti yake. Hana alikuwa akinena moyoni mwake kwa uchungu na Bwana, ili Bwana tu ajue yale ambayo alikuwa akipitia, maana hata mume wake hakuelewa kuwa ni Eli. Akasema, utakuwa mlevi hata lini? Hana akamwambia, hukulewa, ila ana uchungu moyoni na anaamini roho yake mbele za Bwana. Akamsihi Eli akisema, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndio nilivyonena hata sasa. Eli akaridhika na kumwambia aende kwa amani na Mungu wa Israeli amjalie haja aliyomwomba. Hana akamshukuru akaenda zake na kula, uso wake haukuwa na huzuni tena, kwani alijua Bwana atampatia watoto. Watoto hasa wa kiume kwa wengi wasio na uvumilivu, waliona mambo yataharibika wakikosa warithi, na vijana wa kiume watakawasaidia kwenye shughuli mbalimbali, kwani mtoto wa kike alikuwa sehemu ya jamii iliyoolewa. Basi waliabudu asubuhi iliyofuata na mumewe Shilo, kisha akaenda kwa Rama. Ana alipata mimba na kumzaa mtoto akamuita Samueli, akiwa ina maana nimemwomba Mungu. Wakakwea Shilo kila mwaka kwenda kutoa dhabihu, ila Ana hakwenda mpaka mtoto alipoachishwa kunyonya, ili amlete kwa Bwana na kukaa huko daima.
Maana huyu alikuwa ni shujaa, kwani kuachana na mtoto wake mdogo ilikuwa ni jambo kubwa. Elkana mumewe alimruhusu Hana afanye kama alivyokusudia moyoni mwake. Hana alikuwa na kazi kubwa ya kumfundisha mtoto mambo muhimu kabla ya kuachana naye, kama vile mama wa Musa alivyofanya. Tena alijua kwamba watoto wa Eli ni wakorofi na waovu, na baba yao aliwaogopa kuwaambia ukweli na kuwasaidia, bali Hana hakutoa udhuru. Mtoto Samuel alipoachishwa kunyonya, wazazi walienda na sadaka ya ng'ombe watatu, unga na chupa ya divai, naye Samueli alikuwa mtoto mdogo, nao wakatoa ile dhabihu ya kuteketezwa. Hana akamwambia Eli kwamba yeye ndiye alikuwa yule mwanamke ambaye alifikiri ni mlevi alipomsihi Bwana kwa uchungu ili ampatie mtoto. Akasema, naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Hana akaimba wimbo akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa nafurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu, aliyekuwa tasa amezaa watoto 7. Bwana hafukarisha mtu, tena hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Humuinua mnyonge toka mavumbini, humpandisha mhitaji toka jaani. Kwa maana gumzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Tupo safarini, tunapita katika dunia ambayo ni nchi ya adui mkubwa wa Mungu. Hebu tumlilie Mungu kama Yakobo, tukishikamana naye, tukisema sitakuacha e Bwana mpaka unibariki. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Yeye yuko tayari kusikia maneno ya mioyo yetu yenye huzuni. Iwe jibu ya sala yako ni ndio, hapana au subiri kidogo, unaweza kuwa na uhakika kabisa kwamba Mungu anasikia. Tuna haja ya kujifunza kudai ahadi za Mungu kwenye sala zetu. Hakuna mwanadamu aliyeweza kuelewa kile Hana alikuwa akipitia, ila Mungu tu ndiye aliyejua. Yule anayeweka machozi yetu kwenye chupa anaelewa kutusikia kila wakati tumiminie mioyo yetu kwake, kwa sababu yeye anajali. Hatuna haja ya kujibu kwa jeuri watu. Elkana aliharibu amani ya nyumba yake kwa kama Abrahamu wakati alipojaribu kutatua shida ya kutokuwa na watoto kwa kuoa mke wa pili. Labda alikuwa amechoka kungojea Mungu ajibu sala yake na hivyo kukosa imani. Wakati wote tunapotatua shida zetu kwa njia ambayo Mungu haikubali, kwa sababu tumechoka kumngojea Mungu, na tutengenezea shida kubwa zaidi. Kwa hivyo wacha tungojee Bwana, haijalishi anachukua muda gani. Hana alimuomba Bwana mwana ili aweze kumrudishia tena. Hii ni roho isiyo na ubinafsi. Unapopata machungu, soma sala hii tena. Utasikia maumivu yake moyoni. La hakika, labda sala yako haikuwa ya mtoto kama yeye, lakini wakati sala inakwenda bila kujibiwa, kisa kinaonyesha ni nini cha kufanya. Mwaliko unatolewa kuendelea kusali. Hana alionekana mbele ya Bwana hekaluni na akaomba kwa moyo wake wote na hisia nyingi bila kutamka maneno, yaani maneno yalikataa kutoka, nayo yakakaa ndani. Hana alijisahau akiomba, akajiona yupo mbele za Mungu mwenyewe. Mungu anaelewa na kusikia ombi letu. Hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo, yuko tayari kusikia roho zetu za huzuni ikiwa jibu la maombi yako ni ndio, hapana au subiri kwa muda. Unaweza kuwa na uhakika kwamba Mungu anasikia. Tunaweza kumkaribia Mungu kwa ujasiri kupitia jina la Yesu. Unyenyekevu na uchamungu vinapaswa kubainisha tabia ya wote wanaokuja katika uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu. Tunaweza kwenda mbele zake kwa ujasiri, lakini hatupaswi kumkaribia kwa ujasiri wa kiburi au kudhania kana kwamba yupo ngazi moja na sisi. Kuna wale ambao wanazungumza na Mungu mkuu na mwenye nguvu zote na mtakatifu ambaye anakaa katika nuru isiyoweza kufikiwa, kama wanavyoweza kuongea na mtu wanayelingana naye na hata mtu duni kuliko wao. Kuna wale wanaotenda katika nyumba yake Mungu kwa namna ambayo hawawezi kufanya katika chumba cha kuonania na mtawala wa kidunia. Hawa wanapaswa kukumbuka kuwa wako machoni pake yeye yule ambaye maserafi humwabudu mahali ambapo malaika hufunika nyuso zao mbele yake. Maswali. Je, tunajifunza nini kuhusu kutunza nadhiri kama Ana? Kwa nini Ana aliimba? Kuhani mkuu aliitwa nani? Watu walihudhuria ibada na kutoa sadaka wapi? Je, ungekuwa na mtoto wa miaka 5 tu ungemfundisha yapi kabla hajaondoka nyumbani mwako? Kwa nini Elkana alimwambia Ana asilie? Je, ingekuwa Penina ungebadilisha jambo gani? Kwa nini Eli alifikiri Hana alikuwa amekunywa pombe? Samueli ina maana gani? Je, wimbo wa Ana ulirudiwa tena na nani? Samueli alichukuliwa hekaluni akiwa na umri gani? Je, umebarikiwa na mama au baba ambaye anasali? Elezea. Kwa nini mitaala huleta huzuni? Basi Mungu akubariki sana kitoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.